Fungu la maandiko matakatifu ya Mungu linalohusu swala la mkate na fungu jingine linalohusu dhabihu, na baada ya Mtabesia pamoja na Pastor Paulo. Na baada ya hapo utasimama na huduma zingine zitakuwa zikiendelea. Karibu mtu wa Mungu.
Katika kitabu cha Marko sura ya 14 fungu la 22 na kuendelea, nasema hivi: nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpaka katika ufalme wa mbingu. Na hilo ndio neno la Mungu. Tunaomba. Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, mchana huu wa leo wana wako wako katika huduma itakatifu kwa lengo la kuisha mahusiano yao na wewe. Wapatie Roho yako Mtakatifu awezaye kuyauisha, wakaishi na kunenda kwa kadri ya mapendo yako. Haya yote tunaenda kuyafanya, tunayafanya kwa ajili ya kumbukumbu ya kufa kwako msalabani. Hivyo Yesu, ukumbusho huu ukatuuishe maisha yetu na kutufanya tufaye kutumika na kuitwa wana wako. Asante kwa sababu mchana wa leo utaenda kunena nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Muumba wa mbingu na nchi, mchana wa leo tunakualika katika ibada hii takatifu. Kafanye divai hii kuwa damu yenye uhai, damu yenye kielelezo cha kwamba wewe ulikufa msalabani, na hakika katika damu hiyo wokovu wa mwanadamu unapatikana. Tutakase na kutusafisha na kutufanya wenye kustahili machoni pako. Kwa pamoja tunaomba tukiamini na kushukuru kwamba wewe ni Bwana na Mungu wetu uliyekufa na ukafufuka na sasa yu hai, na tunaamini kwamba ipo siku moja utarudi. Tunaomba tukiamini na kushukuru ni katika jina lako Yesu. Amen.
Tukiomba kwa Baba, maombi.
Neno la mkate tulikuwa tulishasoma, na hivi tuendelee tu kutambua tu ya kwamba tunapokuwa tunashiriki katika ibada hii takatifu, ni ibada ambayo inatukumbusha maisha yetu ya Kikristo ya kwamba tunakula na kunywa damu ya Yesu. Hivyo ibada hii inatuandaa na kuleta uisho na uamsho katika maisha yetu ya Kikristo ya kwamba kupitia hiki pale msalabani wa Kristo halisi. Mwenyezi Mungu atuandae kwa huduma hii tunapokuwa tuendelea nayo, tutie nguvu.
Baada ya hapo Yesu alitwaa divai akaimimina katika kikombe, na baada ya hapo akawapa wanafunzi wake sema, kunyweni, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya. Na hii ndiyo damu ya Yesu Kristo. Huduma hiyo ikiendelea ya kugawa mkate na divai, tuombe kama kati yetu kuna mtu basi anakaribishwa, muda wake ni huu. Kama kuna mtu yeyote.
Nashukuru sana. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa kwanza nilipofanyiwa operation nikiwa nasumbuliwa na uvimbe sehemu hizi yangu ya 6 katika maisha yangu. Namshukuru sana Mungu kwa rehema na upendo wake aliyoniwezesha mpaka leo niko hai. Na baada ya siku kama 3 nilisikia maumivu tena kati ya tumbo langu. Ndipo nilirudi tena hospitali. Nilipofika pale daktari aliniona, aliniambia kwamba kuna uvimbe tena umetokea tena sehemu nyingine. Kweli wapendwa, nilikata tamaa. Na baada ya pale nilimuomba Mungu, kwa nini iwe hivi? Nimekukosea nini? Lakini nilimuomba Mungu anisaidie kwa yote, na kwa maombi yenu mlivyoendelea kuniombea, ilikuwa nifanyiwe operation ndani ya mwezi wa 3 huo. Lakini kwa maombi mlivyokuwa mkiomba watu wa Mungu, ule uvimbe baada ya mwezi mzima nimerudi hospitali mwezi wa 3, ilikuwa mwezi wa 4, ule uvimbe ukawa umesambaa.